Sana hapa mmepata ushindi, kwanza hongereni sana, pia salamu kwako.
Asante sana, ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha kuona madada zetu Simba Queens wamepambana kuweza kumfunga mpinzani Yanga Princess jumla goli 3-1. Kwetu ni jambo jema, lakini pia kulikuwa na maagizo ambayo nimepewa na msemaji wetu Ahmed Ally kuhakikisha kwamba Ali Kamwe anakuja Dar es Salaam hususan katika hii mechi na mdhibiti, namshukuru Mungu vizuri, nimeweza kumdhibiti vizuri. Naona mmekuwa waandishi wa habari mashahidi, Ali amekimbia. Unajua?
Ngoja kwanza, kwa Ahmed Ally alikutuma.
Alinituma, aliniambia mimi nitakuwa huku kwa ajili ya mechi ya Singida United au Singida Fountain Gate. Mdhibiti Ali Kamwe anakuja. Aliposhuka kwenye boti nikashuka naye, aliyakuwa yeye hakujua. Tunafika katika uwanja wa Chamazi Complex nilikuwa naye, nikamdhibiti, matokeo yake akadhibitika, tukaweza kupata ushindi kiasi kwamba amekimbia. Nyi waandishi mkoa mashahidi, mmefanya interview na Ali. Alipokuwa msemaji na timu yake imecheza, nani anatakiwa kuizungumzia? Kwa nini mmeshindwa kupata interview kwa Ali? Maana yake Ali kafanyaje? Waandishi semeni, waambieni Watanzania kwamba leo Ali Kamwe amekimbia, ameshindwa kuizungumzia timu yake Yanga Princess. Nani atazungumzia zaidi Ali Kamwe? Yuko wapi?
Lakini ungekuwa na nguvu ya kuongea.
Nasema hivi, sisi tunaongea kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira kuna matokeo.
Mwenyewe semaji baada ya kula tano aliwatumia pale tulai, tutaongea kesho.
Sawa, ashasema, lakini kwa hiyo nyinyi mmeambiwa, nyinyi amesema, amekwambia wewe mwandishi ameshakwambia kwamba tutaonana kesho. Ukweli uko hivi, dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha mashindano yote tunapata ubingwa kwenye nchi hii. Hiyo ndio dhamira ya Simba. Na nyota njema inaonekana asubuhi. Tumekutana na Dar es Salaam Africans katika tournament Tanga, akachukua nani? Simba, ndio? 23 hiyo kwenda 24. Tumekutana na Yanga Princess na Simba Queens katika uwanja wa Chamazi Complex Ngao, nani kachukua? Mnyama, si ndio? Malengo ya uongozi wa Simba kuhakikisha mwaka huu tunachukua tournament zote ambazo zilikuwa mbele yetu.
Kisugu umenguruma sana, tuhamie kule Zanzibar. Mchezo wa kwanza ushindi wa goli 3-1. Tuanzie hapo. Ulikukosha kwanza ule ushindi?
Mimi kama shabiki ulinikosha kwa sababu shabiki kazi yangu kuja uwanjani kuhakikisha timu inashinda. Unajua? Siwezi kuangalia spirit sijui nini sijui nini. Mimi ninachotaka timu kufanyaje? Kushinda. Hakuna shabiki duniani timu yake inashinda alafu akakosa kukoswa na nini? Na ushindi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nimefurahi. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3, lakini naamini kwamba leo tuna mechi ngumu dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini mwalimu Benchika nafikiri atakuwa amewafuatilia vizuri Singida, amewaasesi vizuri, mechi itakuwa nzuri. Kimsingi dhamira na nia yetu kwenda Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi kwa mabingwa wa mashindano ya Mapinduzi. Moja ya chachu iliyoongezwa na waandaaji wa Mapinduzi, mwaka huu bingwa anachukua milioni 100 kutoka kwenye milioni 20, si ndio? Simba sisi tumeletwa duniani, moja kuchukua vikombe, mbili kuchukua fedha. Tumekwenda Zanzibar, shida ya Simba ni nini? Fedha. Inshallah Singida Fountain Gate anakufa leo. Ametaka atakufa, hakutaka atakufa.
Wamepeleka furu kikosi wale.
Wameweka furu, wache waweke. Waliweka furu Tanga. Nani waliofunga? Sio Simba Sports. Na leo waweke furu kikosi kwa sababu sisi siku zote Simba Sports asili yetu kubwa tunahitaji ushindani kwenye pitch. Sisi hatuhitaji mwamuzi aongeze dakika 7 aliyakuwa hataki kuongezwa. Sisi tunataka zipigwe dakika 90, zipigwe kweli. Kila mmoja akifungwa riziki aliyakuwa amefanyaje? Amefungwa. Tatizo waandishi wa Tanzania wengi 24 nimesema mfunguke. Kinachoonekana cheusi kisemwe cheusi, chekundu tumseme chekundu. Kanuni za mpira zinajulikana. Kilichofanyika jana Zanzibar kimeonekana. Mwamuzi aliostafu ndio alikwenda kuchezesha ile mechi. Nani anakataa?
Kisugu. Ni kweli. Kisugu, unadhani kwa nini kama Simba na Singida iwe kwenye tournament yote mchezo unakuwa mgumu?
Sisi tunaamini siku zote watu wa Simba, imani yetu, tunapokutana na Singida tunakutana na Yanga B. Sisi watu wa Simba ndio imani yetu hiyo.
Ndio mnavyoamini.
Na ndio tunachokiamini hicho.
Kwa leo mnacheza nao.
Na leo tunajua tunakwenda kucheza na timu ngapi? Timu mbili. Unajua siku zote mbabe wako unafika mahala siku zote unamwambia nini? Mabaya, si ndio? Kwa hiyo sisi tuko kule tunaamini kwamba tunakwenda kucheza na Yanga B na inshallah namna ambavyo tunavyojipanga tutapata matokeo mazuri.
Sawa. Juzi baada ya mchezo mwisho katamatika, kocha Benchika alisema hakuridhishwa na kiwango cha wachezaji. Unadhani ni nini ambacho mwalimu anakitaka na wachezaji hawakionyeshi?
Tafsiri dhahiri ya mwalimu imeonekana juzi. Baba yote mwenye uelewa mzuri, mwanao amerudi kufanya mtihani amekuwa nafasi ya 10. Usimwambie mwanangu umefanya vizuri sana, utamgea kichwa chake kitajaa, si ndio? Mwalimu ametumia utaalamu wake kuambia tumeshinda lakini hatujafanyaje? Hatujalizika. Lengo lake na dhamira yake kwenda kutengeneza spirit ya upambanaji zaidi kwa vijana wake. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu alikuwa sahihi, amekwenda kutimiza majukumu yake.
Unaamini Mapinduzi Cup ni ya kwenu na mnaibeba?
Dhamira ndio hiyo na nia ndio hiyo kuhakikisha tunachukua Mapinduzi Cup. Na ndio maana tukapeleka full nondo wapi?
Zanzibar. Na hata hivyo kwa sababu wale wachezaji wengine wamechaguliwa kwenye timu za nini? Za taifa. Kama ungekosa timu za taifa tungewapeleka. Nimesema dhamira ya Simba kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na kilichotupeleka Zanzibar, ukiachia mashindano ya Mapinduzi, kuna mzigo wa milioni 100.
Okra Magic kwa wananchi.
Hongera yao kwa sababu kila mmoja anakuwa na target yake katika maisha, hawezi kumpangia. Sio? Wao kama wamemsajili Okra ni kuwapongeza kwa sababu kikubwa wameona Okra anaweza kufanyaje? Kuwasaidia. Okra alikuwa Simba. Tukakaa, tukaachana naye, tukaona kwamba hana msaada na sisi. Lakini otherwise yote kwa yote wao wamekwenda kumsajili, ni kuwapongeza tu. Asante sana.